Ndio.
Anakwenda kucheza na KMC. KMC nao amefikisha kufika Arusha.
Sawa kabisa.
Mechi unaiona vipi?
Kimsingi kabisa, jina langu naitwa Ernest Pendaeli Masawe. Ni baadhi ya Wachaga ambao wameamua kupenda mpira. Wachaga wengine waliamua kupenda maduka kufanya biashara, ila katika wale Wachaga ambao wameamua kupenda mpira na mimi nipo, nasikia Masawe na ni Mchaga. Kimsingi unazungumzia kanda kaskazini, na kanda kaskazini wamekuja wataalamu. Wataalamu wenyewe ni Simba mnyama. Kiukweli mara ya mwisho Simba kutua hapa alikufa mtu, Costi alikufa goli 7. Na Simba wakaamua tuletee mzigo huo mgumu. Kwanza tumeupokea na ndio maana umeona wamekuja asubuhi sana. Kimsingi kuna watu walioamka saa 9 kutokana na sehemu wanapokaa mpaka kufikia uwanjani. Kwa kweli KMC anakula goli nyingi. Tukimsamehe sana ni goli 6. Tuna imani na wachezaji wetu. Juzi Saido kafunga goli 2, tuna imani naye. Tuna imani na Clatous Chota Chama, mwamba kabisa yupo. Kwa hiyo tuna imani na kila mchezaji wetu. Tumemwona kapteni hapa Mohamed Shabalala Zimbwe. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu kama kubwa.
Hizo sita KMC watakuwa wamesimama.
Kimsingi so huyo tu. Ashakula juzi, mwingine juzi alikula 7 kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa kama amekula yule goli 7, huyu uwezo wake ni mdogo. Uwezo wa 6 upo.
Nani kidogo kidogo hivi.
Ni kitu fulani kadogo. Hata sehemu wanapokaa wanakaa sehemu ni kanda fulani ya Kinondoni, kwa ni sehemu ndogo wanakaa mabrazameni.
Wale hawatafanikiwa kuchukua mapato kwa wekundu wa Msimbazi.
Itakuwa ni ngumu sana mkuu. Itakuwa ni ngumu sana.
Labda kwa namna ambavyo umepata kukiona kikosi chako kwenye michezo ambayo imechezwa hivi karibuni, ametoka kucheza mchezo pale jijini Dar es Salaam, leo amekuja huku Arusha. Unatamani kuona kwenye nafasi ya pili mnakwenda kuishikilia?
Nafasi ya pili kama alivyosema msemaji wetu, msemaji la CAF Ahmed Ally, alisema nafasi ya pili ni kudondokea. Nafasi ya pili hatuigombanii kwa sababu tumekosa ubingwa, basi tutadondokea nafasi ya pili. Kwa hiyo tunadondokea. Yani tunadondokea, sio kwamba tunaitaka nafasi ya pili. Kwa sababu imeshatokea kuwa nafasi ya pili, basi acha tudondokee hiyo ili tuende kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kiongozi, asante nawe, karibu sana Arusha.
Asante.
Wanyama tupo.
Mbona umepoa? Umekuja kuwapokea wanyama.
Poa, sijapoa, sijapoa, nina vibe la kutosha.
Sasa mmekwisha kuipokea timu yenu, matarajio yenu kwenye mchezo mnaokwenda kucheza dhidi ya KMC kama shabiki ni yapi?
Tunategemea pointi 3 kutoka kwa timu yetu na ushindi ni lazima
Wanasema KMC ataliwa kwanza na wadudu, alafu ndo ataliwa na mnyama.
kabisa. Yaani tunawaka huo wadudu wanamla kwanza KMC alafu mwisho anamaliziwa na mnyama.
Sio kwamba watakuwa na hasira na wao.
Hapana.
Mbona umepoa bwana?
Arusha ni ya Simba. Na Arusha ni Simba.
Sawa. Mama, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Huseni.
Hem, tuambie Sofia, kama shabiki wa Simba, mmekwisha kuipokea timu yenu hapa. Mwekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club ametua Arusha. Wanakwenda kucheza na KMC. Unatumai mnakwenda kupata ushindi kwenye mechi yenu?
Nina matumaini ya kwenda kupata ushindi kwenye mechi yetu tena kwa kishindo kikubwa sana. Ndio.
Kipi kinakupa jeuri ya kusema hivyo?
Kinanipa jeuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri na wenye nguvu na wenye kipaji cha kutosha. Wachezaji wetu wana nguvu na wana uwezo na ni wachezaji wazuri na wako vizuri. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye hayuko vizuri. Mimi nina imani na wachezaji wangu nikiwa kama mshabiki wa Simba Sports Club Arusha.
Anakufa ngapi KMC?
Anakufa 4 bila, yani anakufa 4 bila. Pale tunaenda kumchinja KMC, tunabeba nyama kwa mashabiki wote wa Arusha, tunabeba nyama, kila mtu anabeba kipande chake kimoja kimoja.
Nyama ya KMC?
Afe kipa. Simba ni mnyama. Porini hakuna mnyama anayeogopeka kama Simba. Na Simba ni mnyama. Simba kipita porini lazima wanyama wote wakae pembeni. Kwa hivyo Simba ni mnyama. Na Simba ndio maana anaaminika. Hakuna mnyama yoyote anayeweza kumpita Simba.
Nini kilikushawishi leo kuamka asubuhi asubuhi na mapema kwenda kuipokea Simba?
Sio leo tu, nina mwamko na Simba. Yaani Simba iko kutoka kwenye damu yangu. Na si mimi tu, hata familia yangu mpaka na watoto.
Baba.
Baba, mama, mpaka na watoto wangu, kaka, dada, shangazi, mjomba, wote ni Simba. Kwa hivyo mimi ni Simba damu.
Kila la heri.
Asante.
Bwana, tunaendelea kupiga story hapa na wana Simba ambao wamefika hapa kuipokea timu yao. Sauti ipo, sauti imekaukia wapi? Hebu tuambie kidogo kwanza. Sauti imekauka. Bwana, wanasema sauti imekauka. Lakini mwamba yuko hapa.
Mwamba kabisa, mwamba kabisa.
Hem, tuambie.